Bwana, asanteni sana, makofi mazuri haya yanatukaribisha kama ilivyo kawaida kwenye Sanuka kutoka hapa Radio Kwizera, ikikutangazia kama kawaida kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania.
Ni Jumamosi nyingine ambapo tunakutana kusanuka kwa usawa wa kijinsia ili kuondoa mitizamo potofu, mila na desturi ambayo inamnyima fursa msichana, mwanamke na kijana kushiriki kikamilifu katika maendeleo. Mimi naitwa Asma Ahmed, lakini niko na partner langu la nguvu hapa.
Bwana, sawa Kipusa, nimekupata. Mimi niite mwana wa Makonda ama unaweza kaniita Mohamed Ramadhani Makonda, na leo tuna mjadala wa wazi tukijadiliana kuhusu kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako.
Ndio.
Sawa Kipusa?
Kabisa, na pia tujamwacha nyuma msikilizaji wetu, anaweza kututumia maoni yake kuja katika nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 0692573615, ama anaweza kutembelea katika kurasa zetu katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook kwa jina la Radio Kwizera, lakini pia tupo live kupitia YouTube.
Kwa maana ya Kwizera TV.
Kabisa.
Okay. Ni kibwagizo hicho cha Sanuka kikituhimiza kuleta usawa wa pamoja kushiriki katika mchakato wa upigaji wa kura uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipusa.
Sote tuseme serikali za mitaa,
Ehe. Serikali za mitaa.
sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi.
Okay, turudie.
Turudie, turudie.
1 2 3.
Serikali za mitaa.
Sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi.
Bana, big up sana. Tuko vizuri na tunahimizana kwamba serikali za mitaa mwaka huu 2024, sauti za wananchi, kikubwa tujitokeze kushiriki uchaguzi huo. Sawa. Huu ni mjadala wa wazi, tukijadili kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako.
Kabisa.
Na katika kujadiliana hapa katika ukumbi wetu wa Radio Kwizera tuna Saidi na Mpala, huyu ni afisa uchunguzi kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilaya ya Ngara. Tunaye Waziri Msigwa kutoka ofisi ya maendeleo ya jamii wilaya ya Ngara. Tunaye Elida Geoffrey, yeye ni mtoaji elimu ya mpiga kura kutoka TANLAP. Lakini tuna Morris Ngoroe, ni msaidizi wa kisheria kutoka hapa wilaya ya Ngara. Tunaye Amon Daudi pamoja na Regina Richard, hawa ni wazazi. Lakini tuna Arnold Leonard, Jennifer Nelson pamoja na Frankie Chazi ni vijana. Karibuni sana kwenye mjadala wetu jamani. Karibuni sana.
Asante.
Tunaweza kuanza moja kwa moja kwa kupata kwamba tunaposema kura tunakuwa tunamaanisha nini hapa? Tukisema kura tunamaanisha nini hapa? Tuanze na Arnold.
Tunaposema kura tunakuwa tunamaanisha kwamba ni ile kadi ambayo inashiriki kumchagua kiongozi, ile kadi ambayo inatolewa kwa ajili ya kumchagua kiongozi ili aweze kuongoza sehemu fulani.
Okay. Arnold ndo anaelewa hivyo tunaposema kura ni nini, si ndio?
Ya, anaelewa hivyo.
Tunaye hapa Regina mzazi, tunaposema kura, wewe unaelewa ni nini?
Mimi ninavyoelewa kura ni wewe mwananchi kujibidisha kwenda kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura, na ndio maana nasema kwamba ni kura, inabidi wewe mwananchi uende kujiandikisha.
Okay. Jennifer, kwa upande wako unaelewa nini kuhusu kura?
Asante. Na mimi ninachoelewa ni kwamba ni ile hatua ya kwenda kujiandikisha kupiga kura. Ni hatua ya kwenda kujiandikisha kupiga kura. Ndio maana ikaitwa kura.
Nimemwona waziri anatabasamu, labda kuna cha kuongezea. Wewe unaelewa nini tukizungumza kuhusu kura?
Kwa upande wangu kura maana yake ni fursa. Fursa ya mtu kwenda kuchagua au kutoa wazo dhidi ya kitu fulani, mtu au jambo fulani. Kwa hiyo kura ni fursa ambayo kila mtu anayo.
Okay. Tumemsikia waziri na mchango wake. Tunaye Elida, mwelimishaji elimu ya mpiga kura. Wako sahihi washiriki walichosema kuhusiana na kura ni nini?
Wako sawa kiukweli, isipokuwa ni kurekebisha kidogo. Kura ni haki ya kila mwananchi ya kutoa kura ili kumchagua kiongozi anayeweza kuongoza vizuri, kiongozi imara.
Okay, sawa. Asante Elida kwa ufafanuzi kuhusu Kura ni nini? Kipusa, umesikia?
Yeah.
Haki.
Hata pia ni haki yako.
Mimi nilijiandikisha, kwa hiyo najua hii kura inanihusu kama alivyo.
Tunasubiri tarehe 27.
Sawa.
Tukiendelea sasa tuangalie kwamba kura yako inawezaje kuleta maendeleo katika eneo lako. Frankie, kura yako inawezaje kuleta maendeleo kwenye eneo lako?
Kwangu mimi naweza nikasema kwamba kunapokuwa na kura 1000 maana yake ilianza kura moja. Kwa hiyo sisi kama vijana au mimi kama kijana, mara nyingi tunakuwa na ile mawazo kwamba hata kama nisipopiga kura hamna kile ambacho nitaenda kukibadilisha. Tunasahau kwamba labda katika kura 1000 hiyo kura yangu ingeleta ushindi. Mara nyingi viongozi ambao tunawachagua au viongozi ambao wanachaguliwa wanakuja kutuletea maendeleo kutokana na kura zetu. Sasa kama kura yangu mimi ambayo nimeitoa kwa kiongozi ambaye nilikuwa namtaka, ikamchagua kiongozi ambaye nilikuwa namtaka, maana yake maendeleo yatapatikana. Hiyo ni logic ndogo kabisa kwamba kama kiongozi ambaye namtaka ataleta maendeleo basi nikamchagua, basi maendeleo yatapatikana.
Okay, kwa hiyo unakubali kwamba kura yako ina mchango kuleta maendeleo.
Mchango mkubwa sana.
Okay, tuko hapa pia na Morris.
Yeah.
Kura yako ina mchango gani kwenye maendeleo?
Kura yangu ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo kwa sababu jambo la kwanza, kura unakuwa unamtafuta kiongozi ambaye unaona anafaa. Kitendo cha kupiga kura, kumpigia kiongozi ni kwamba unakuwa umewekeza mawazo yako kwamba mwisho wa siku atakuwa msaada mkubwa kwa mawazo yako utakao kuwa nayo. Kwa hiyo kiongozi yule unayempigia kura ana mchango mkubwa sana kuleta maendeleo kwa sababu lengo la kiongozi ni kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani yale mahitaji ambayo wananchi wanakuwa wanahitaji ayafanye kwa badala ya wananchi. Kwa wananchi wanakuchagua wewe kiongozi ili mwisho wa siku wakitegemea kwamba kuna kitu fulani wanaweza kufaidika nacho ambacho ni cha kimaendeleo. Utatatua changamoto za kijamii, utaweza kuwawakilisha kwenye ngazi mbalimbali za kijamii ambazo zitawaletea maendeleo mwisho wa siku.
Lakini Makonda, kabla tuja kwenda kutizama kitu kingine, pia tungepata mtizamo kutoka kwa wazazi. Tunaye Regina Richard pamoja na Amon Daudi. Pia watueleze kwamba kama wazazi kura zao zinawezaje kuleta maendeleo katika mitaa ama kijiji.
Tuanze na Amon, eh?
Tuanze na Regina.
Okay, sawa. Haya.
Mimi naona kura yangu inaweza kuleta maendeleo kwa sababu mimi nitakapopiga kura nitamchagua kiongozi ambaye najua kwamba huyu ataleta maendeleo katika kijiji changu. Na unakuta sisi wananchi tunajidanganya. Mtu mwingine anakuwa na moyo kwenda kupiga kura, lakini anasema anapoteza muda wangu kwenda kupanga foleni kupiga kura. Na yakishatokea yale matokeo analalamika kwamba fulani ndio ilikuwa inabidi apite. Atapitaje wakati na ile kura yako umekaa nayo hukujaenda kumpigia? Kwa unavyoenda kumpigia kura yule tayari umeshaongeza na utapata maendeleo katika kijiji chako.
Sawa, tumemsikia. Ila kuna kitu kulalamika. Tutakuja tuone hicho kikwazo kinaletwa na kina nani.
Kulalamika. Sawa.
Amon, mzazi wa kiume.
Ndio. Asante sana. Kura yangu mimi ninavyoelewa, kura ni chombo ambacho kinabadilisha mambo mawili. Mambo hayo kuna ambaye anaweza akapiga kura, hiyo kura akaipiga kwa njia ya kupewa rushwa, akamchagua kiongozi ambaye hataleta maendeleo ndani ya kitongoji chake au kijiji. Na mwingine ambaye anakuwa na msimamo, anakataa kupokea rushwa, au hata kama ataipokea ataila, lakini haitamlazimisha kumpa kura yule aliyempa hiyo rushwa. Kwa kura yangu mimi inaniletea maendeleo kwa sababu gani? Yule nitakayemchagua ni mtu kiongozi ambaye ninamuelewa mwenendo wake, msaada wake ndani ya kitongoji au kijiji changu. Kwa kura ni kitu cha msingi sana, hasa hasa nikiwaasa na kuwashauri vijana ambao wanasema kwamba hata nisipoenda kupiga kura haitabadilisha lolote. Kura ni kitu cha msingi sana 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 kitakacholeta maendeleo ndani ya kitongoji hadi taifa. Asante.
Sawa. Vijana hapa kina Arnold pamoja na Frenki, Jennifer naona wanaguswa hapa kwenye mchango kutoka kwa mzazi Amon.
Kabisa.
Tuna afisa maendeleo kwa sababu ukisikiliza washiriki wanagusa kura, maendeleo. Sasa kuna uhusiano gani kati ya upigaji kura na maendeleo? Afisa maendeleo, waziri
Asante sana. Kama nilivyosema awali kwamba tunapoongelea kura, kura ni fursa, na fursa inaweza ikawa bahati au isiwe bahati. Sasa tunapokuwa mwananchi anapokuwa ameshiriki zoezi la uchaguzi akaenda kupiga kura yake, cha kwanza anakuwa na imani na kiongozi anayemchagua. Anapokuwa amepiga kura, hata yule kiongozi wakati wa uwajibikaji wake, wananchi wanakuwa na imani naye kwamba tuliyemtuma, tuliyempigia kura anaenda kutusemea. Lakini mwananchi usipopiga kura na kiongozi aliyeenda alikuwa hujamchagua, yatabaki kuwa manunguniko. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kutokuwepo kwa ushirikiano baina ya kiongozi na wananchi, kwa sababu tayari wananchi wanakuwa wamepoteza imani na matumaini dhidi ya yule ambaye ni kiongozi wao. Sasa kimsingi na ni muhimu au ni haki na wajibu wa kila mwananchi kushiriki zoezi la upigaji kura ili wachague viongozi wanaowataka, wawe na imani nao na ushirikiano nao, ili gurudumu la maendeleo liende. Pasipo ushirikiano na imani hakuna maendeleo hilo eneo.
Kipusa, umempata waziri?
Uhusiano upo.
Umemsikia eh? Tuna Elida, mtoa elimu ya uraia.
Ehe.
Umemsikia waziri? Ushiriki wa kupiga kura lakini ushirikiano na maendeleo. Tunaangalia hapo uhusiano wa kura na maendeleo. Karibu.
Asante. Uhusiano wa kura na maendeleo ni muhimu kwa sababu kama hatutachagua viongozi bora hatutapata maendeleo, lakini tukichagua viongozi bora tutapata maendeleo yaliyo mazuri. Asante.
Okay. Sawa. Kuna mwingine ambaye kuna mwingine labda kuhusiana na uhusiano wa kura na maendeleo ana mawazo tofauti. Kuna mwingine Saidi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kitu ambacho nataka kukieleza mimi ni kwamba tunapozungumzia kura yako ndio maendeleo, kuna uhusiano mkubwa sana. Kitu cha kwanza, tunapopata hata bajeti ambayo inaenda kusomwa kitaifa kule bungeni, mchakato ule huwa unaanzia kutoka mtaani au kijijini. Sio kwamba bajeti inakuwa imeandaliwa kutoka serikali kuu huko juu. Kwa hiyo tunapasa kuwa na viongozi bora kuanzia kule kijijini mpaka mtaani. Kwa hiyo kupata kiongozi bora hatuwezi kupata bila kupiga kura. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya kura na maendeleo.
Sawa. Tumempata Saidi.
Okay.
Vizuri.
Kabisa.
Umeona eh? Ile budget VDC, CUODC, si ndio eh? Ehe. Sasa Kipusa.
Ehe.
Ukiangalia takwimu za uandikishaji kwenye orodha ya wapiga kura serikali za mitaa kwa mwaka huu 2024, waliojiandikisha ni milioni 31.2 ambayo tunaambiwa ni sawa na asilimia 94.83.
Ndio.
Sawa. Wanawake ni zaidi milioni 16 sawa na asilimia 51.29. Alafu wanaume wakiwa ni zaidi ya milioni 15 sawa na asilimia 48.71. Ukiangalia tu hii hesabu Kipusa, na msikilizaji anayetusikiliza kupitia mjadala huu ndani ya Sanuka, unaona wanawake ni wengi kuliko.
Wanaume.
Sasa tuulizane pia kwenye kujadiliana hapa, ni kwa nini wanaume hawajitokezi zaidi na hasa vijana wa kiume kwenye kupiga kura? Shida ni nini?
Sababu ni nini? Changamoto ni nini? Ama vikwazo ni vitu gani?
Tuanze na Frank, naona kanyoosha mkono.
Ehe.
Karibu.
Mimi kama kijana kwanza, ukiangalia kwa takwimu za kiuhalisia, ukiingia kwenye sensa utagundua kwamba namba ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Labda kwa namna hiyo ama nyingine, kabla sijaelezea point ya kwanza kwamba kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume, basi hata waliojitokeza kwenda kupiga kura watakuwa ni wengi wanawake. Hiyo ni la kwanza. Sijui kama ina uhalisia, lakini huenda kuna uhalisia kwa upande mmoja au mwingine. Lakini cha pili ni kwamba kama unavyojua, wanawake wanahamasika kiurahisi. Wanawake wanajali maendeleo. Wanawake wana moyo wa kupenda, wana moyo wa uzalendo kuliko vijana kama sisi. Kwa sababu vijana kama sisi tunahitaji nguvu kubwa sana kuelimishwa au kuhamasishwa au pia kufanyaje, kushawishika.
ni tofauti na wanawake. Na ndio maana tukiangalia katika mikutano yoyote ile, iwe ya dini iwe ya kiserikali, wanaokuwepo kwa idadi kubwa ni wanawake, kwa sababu wanahamasika kirahisi. Ni tofauti wa kibiolojia ambao upo. Na mimi ninaposema kwamba inatakiwa tuhamasishe zaidi, tusichoke. Viongozi wa serikali hata wanaohusika na mambo ya kura na nini, watoe elimu, wahamasishe vijana. Vijana sasa hivi wako mtaani wametulia, hawana mpango wa mambo ya maendeleo.
Labda tumuulize pia mzazi Amoni, ni kweli kwamba jinsia ya kiume imekuwa haihamasiki?
Kwa kweli yani kama alivyozungumza kijana huyu ni halali, mimi nakubaliana naye. Kwa sababu mimi niliwahi kuwa kiongozi. Kwanza nilianzia ubalozi, nikaa ninafanya sensa, na sensa huwa haimwachi mtu. Lakini katika sensa ile ambao walikuwa na idadi kubwa ni jinsia ya ke. Vijana wa kiume na wazee wanakuwaga ni wachache kweli. Hilo sijui ni kwa nini jinsia ke wanakuwa ni wengi. Kwa hata kipindi cha upigaji kura lazima watuzidi. Maana hata sasa hivi hata tufanye Tanzania yetu, rais wetu Mheshimiwa Samia, tukisema yani tupingane wanaume na wanawake, kwa kweli wanaweza wakatupiga chini. Hata tuchague nani kiongozi wetu asimame pale, wa kiume achaguliwe na jinsia me, wa kike naye asimame pale achaguliwe na jinsia ke. Huyu kiongozi kwa kweli atakayepita ni atakayechaguliwa na jinsia ke.
Sawa. Kipusa, pamoja na kujitetea, lakini bado tunataka tujue kikwazo kiko wapi kwa hasa wanaume kutojitokeza kwenda kupiga kura, pamoja na uchache wao wanavyosema.
Sababu hasa kura
Regina, kwa sababu moja ya kura ambayo inaleta maendeleo tumeiona kwamba lazima watu wapige kura, lakini ukija kuangalia kwenye tafiti ni kwamba wanaoenda kupiga kura ni wanawake zaidi, wanawake na vijana wa kike.
zaidi.
Lakini ukija kama ambavyo Frank umemsikia anasema kwamba bado wao wako bize. Inawezekana labda ni hiyo bize kwamba ndo kikwazo hamwendi kushiriki kupiga kura, sijui.
Hamasa hakuna, nasema.
Regina, tusaidie mzazi, kwa nini vijana wa kiume na wanaume pamoja na uchache wao, lakini kwenda kupiga kura ili ilete maendeleo kwenye mtaa au kijijini, kwenye eneo lake ni changamoto?
Asante. Kiukweli ndio maana sisi akina mama tunajitokeza sana. Kwanza sisi akina mama tuna huruma, tuna upendo, afu tunajali. Ukiangalia mama anavomtii mwenza wake katika unyumba, ndivyo tunavyotii serikali. Hawa vijana wetu hawajali kwa sababu vijana mara kwa mara ni watu ambao wanapenda starehe. Utakuta labda leo ni siku ya uchaguzi, labda kuna sehemu inapigwa mziki, kijana hawezi kuacha kwenda kwenye mziki hata aje kwenye uchaguzi. Kwa hiyo vijana huwa hawajali. Vivyo hivyo mimi nilikuwa na ushauri, kwa mfano viongozi. Wapo viongozi ambao ni wagombea, wanabezi sana kwa vijana. Lakini viongozi wakumbuke kwamba vijana hawajali. Kijana anaweza akakuambia kwamba mimi nitakuchagua tena, nimeshajiandikisha kupiga kura, wakati kwenye daftari ya wapiga kura hayumo kabisa. Lakini mimi mama nitapokuambia kwamba niko tayari kupigia kura, kwenye daftari nimeshajiandikisha. Lakini sasa hata wanaume hawajali kabisa kupiga kura. Kwanza sisi wamama, unaweza kumshauri mwanaume mwambie kwamba twende tujiandikishe kupiga kura, anakuambia mimi sina muda, nina mambo yangu ya kufanya. Hao viongozi watunza familia yao watakapopata huo uongozi, na mimi nitatunza familia yangu na shida zangu nilizonazo. Kwa hiyo hata mama ukimshauri kwamba jamani twende tujiandikishe, yeye hawezi. Sisi wamama tunakuwa wengi kujiandikisha kwa sababu tuna moyo wa upendo. Ndiyo sababu kubwa sana.
Bwana, sababu zimetajwa, labda tuulize kujali,
Ya kutokujali watu kwamba wanapuuza.
lakini wanajali demokrasia kwa maana ya Regina.
Yeah.
Tuulizane humu, wangapi wamejiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura hapa tulipo?
Wote.
Regina, nani, Jennifer, karibu.
Jennifer.
Mimi nilikuwa na maoni tofauti.
Kijijini kwangu ninakozaliwa mimi, sijui wale wananchi ni utaratibu gani waga wanautumia. Mimi naona kwenye issue ya kupiga kura, yani kijiji nahisi ni vile vitongoji wanavitaga vitongoji, kuna mwenyekiti afu na vitongoji. Unakuta vitongoji vyote vimekusanyikia eneo moja. Maana yake wewe utakapokuwa umekiuka kwenda kufuata utaratibu wa kupiga kura au kujiandikisha kwa kitu chochote cha kijamii, jamii ya pale, wewe ni kinyume na miongoni mwa wale na ile jamii. Kwa hiyo hatua fulani zinafanyaje? Zinachukuliwa. Sasa nisijue, je, kwa mjini kuna shida gani? Kwa nini watu wa mjini wanakiuka utaratibu wa kwenda kujiandikisha kufanyaje, kupiga kura au vitu vya kimaendeleo, na vijijini huko kwingine pembezoni watu wanatii? Unaona? Lakini pia kuna issue ya uhamasishaji. Issue ya uhamasishaji sijui kuna nini, lakini naona inachukua tu ka kipengele kale, labda ni 2024 ndo hizo kampeni zinaanza kupiga kura. Lakini nahisi kungelikuwa kuna mfumo fulani hivi, tungekuwa yani ungelikuwepo mfumo tokea huko nyuma. Tunajua kabisa mwaka 2025 tuna issue ya kura, lakini je, mikakati ya kuhakikisha huyu mwananchi anafikiwa, anahamasika, anatamani, anapenda, huyu mwanaume anapenda ambaye ni mgomaji wa kwenda kupiga kura kujiandikisha, anapenda na anahamasika. Utaratibu huu hapa ukoje?
Kwa maana ya kwamba kuwepo na hamasa za mara kwa mara, sio mpaka kusubiria kipindi cha uchaguzi kifike.
Lakini tujiulize, ndicho kikwazo kinachosababisha kundi la wanaume na vijana wa kiume wasiende kujiandikisha na kupiga kura? Yaani ndo hapo tuulizane, kwa sababu kwa mfano ukiangalia takwimu hizi kama Regina alivyosema, wanawake wamejitokeza kwa wingi.
Kwa wingi, 51%.
Sasa nimeona mkono wa Saidi, nimeona mkono wa waziri. Sasa tuanze na Saidi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kikwazo kinachofanya kundi la wanaume na hususan vijana kutojiandikisha kupiga kura, kwanza ni dhana walizojengeka na vijana kwamba huwa wanataka matokeo ya papo kwa papo, hususan swala la kiuchumi. Yaani anataka, nadhani akipiga kura, labda akienda kupiga kura ataondoka na chochote. Vijana wengi hawana mtazamo wa kutengeneza jamii, kwa maana ya anapiga kura ili ufanyike mchakato wa kutafuta maendeleo. Anaamini akifanya jambo anataka yani kupata hapo hapo. Na ndio hilo linatokea hata makazini na sehemu nyingine tunalikuta hilo. Vijana wengi akiajiriwa nadhani atapata mafanikio papo kwa papo. Kwa hiyo hata lile wazo la kupiga kura, na ndio maana watu ambao ni rahisi kurubunika hata kwamba kwa vitendo vya rushwa ili wapewe chochote wafanye kitu, mara nyingi wanakuwa ni vijana, kwa sababu ya tabia ya kutaka kupata kitu papo kwa papo. Yeah.
Asante. Waziri, ulikuwa na mchango pia?
Asante. Takuwa tofauti kidogo, sio kwamba wakina baba hawajali, wanajali sana, na sio kwamba vijana hawajali, ila kuna mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza. Jambo la kwanza tunapoongelea kwa nini wanawake ni wengi, cha kwanza upatikanaji. Zoezi la uandikishaji na upigaji kura linafanyika kuanzia ngazi ya vitongoji, ambako kimsingi wakina mama wengi wanakuwa wako nyumbani na wakina baba wengi wako kwenye zoezi la utafutaji. Kwa hiyo huyu baba kumpata kwa wakati inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo sio kwamba hajali, ila wakati huo anakuwa anajali masuala ya familia, yupo kwenye zoezi la utafutaji.
Lakini taarifa huwa inatolewa kwa kabla kwamba kesho tunatarajia kuja kuandikisha. Sasa inakuwaje tena unaondoka hapo waziri?
Ni ukweli kwa sababu ya muda. Tunapoongelea habari za kiuchumi, fedha haimsubiri mtu. Fedha haimsubiri mtu.
Huu ni utetezi ambao tuulizane, kwa sababu tuna wanawake tuna wanaume hapa, si ndio? Kwa nini hawajitokezi, Regina?
Asante. Narudia kwa huyu aliyemaliza kuongea kwamba wanaume wanakuwa na mikakati mwingi kwa ajili ya kutunza familia. Hilo nalikataa, si kweli. Kwanza kwa hali tulionayo sasa hivi, akina mama ndo tunatunza familia asilimia kubwa. Ukiangalia vijijini, baba anaamka asubuhi anaingia kwenye kilabu cha pombe. Lakini we mama unaamka asubuhi unaenda kutafuta ili upate riziki watoto wale. Kwa hiyo unaposema kwamba wanaume mnakuwa bize kwa ajili ya kutunza familia, hiyo naikataa, si kweli.
Haya, Elida, kwa upande wako, kwa nini hawajitokezi hawa jamaa na sababu ambazo umezisikia baadhi ya wanaume?
Sababu ambazo wanazisema sio kweli, hawajali, kiukweli hawajali. Wangekuwa wanajali, kwa sababu matangazo yanatolewa na siku ya uchaguzi huwa ni siku huru na wafanyakazi hawaendi kazini. Kwa hiyo ni kutojali.
Okay. Tunaambiwa kutojali.
Kabisa.
Sawa. Jennifer?
Lakini pia mi kwa najaribu kuwaza. Mfano mi nilienda kujiandikisha kwa sababu kitambulisho changu kilikuwa kinasoma mimi nilijiandikishia Mwanza. Sasa nikaambiwa kwamba lazima urudi kule kule ulikojiandikishia ndio upige kura. Kwa hiyo nikaona kana kwamba kuna kikwazo pia, kama kuna kwenye wilaya hii wapo watu 200 ambao wataambiwa wakarudi walikojiandikishia kule ndio wapige kura, pia itakuwa ni kikwazo. Aha.
Tunazungumzia, tuweke sawa, tunazungumzia serikali za mitaa ambayo tumejiandikisha kwenye vitongoji, kwenye mtaa na kwenye vijiji vyetu, si ndio?
Tunaona kuna mkono kwa Frank.
Sawa, kuna Frank alafu kuna mzazi hapa.
Kijana hapa karibu.
Ngoja niwe mwazi kidogo.
Sawa, karibu.
Nizungumzie masuala mawili. Swala la kwanza elimu. Swala la pili ukosefu wa viongozi ambao ni waadilifu. Nianze na elimu kwamba vijana wengi hatuna elimu kuhusu mambo ya maendeleo, mambo ya uchaguzi na vitu kama hivyo. Mfano, ukimuuliza kijana yoyote nini kazi ya mbunge, atakwambia mbunge kazi yake ni kufanyaje? Kuleta maendeleo, si ndio? Lakini kumbe sio kazi ya mbunge. Mbunge kazi yake ni kusimamia sheria na kutunga sheria. Maendeleo yanaletwa na wananchi. Sasa kwa hiyo kijana anapoenda kupiga kura, akili yake inamtuma kwamba labda mbunge ndo ataleta maji, ataleta umeme, ataleta afya, ataleta vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anapokosa kuviona hivi vitu inakuwa lawama kwa nani? Kwa kiongozi ambaye alimchagua. Sasa hii kwa wakati ujao sio rahisi kumshawishi kijana apige kura. Kama alivyosema Bwana Saidi hapo kwamba sisi vijana tunataka matokeo hapo kwa hapo, si ndio? Lakini kingine cha pili, ukosefu wa uadilifu kwa viongozi. Viongozi wanapewa mamlaka lakini hakuna ushirikiano. Viongozi wanaonekana wakati wa kampeni. Wakati wa kuelekea uchaguzi viongozi ndio wako karibu na wananchi. Wanaonesha kwamba wanajali wananchi. Lakini nakwambia 2026 kuja kumpata huyo kiongozi ambaye umempigia kura inakuwa sio rahisi.
Lakini sasa Frank, simamia hapa hapo Frank.
Umeona? Sasa kwamba nimalizie sasa.
Ngoja, simamia hapa hapo. Tumeambiwa kura ni nini? Na kura na maendeleo tumeambiwa hapo.
Ndio.
Si ndio tumejadiliana? Na wewe ili kura yako iweze kuondoa hayo unayoyalalamikia, lazima uende ukapige kura. Sasa tukubaliane, tuulizane tu Frank, we kijana, ubize, kutokujali, kukosa hamasa ndivyo vinavyowafanya nyinyi vijana wa kiume na wanaume mshindwe kwenda kupiga kura ili kuondoa hayo malalamiko?
Ndio. Hizo ni moja kati ya sababu, lakini hii ya mwisho ambayo ni kubwa hii ambayo naenda kuielezea, na hii inaweza kuwa sababu kubwa sana.
Ipi tuambie?
Wa viongozi kutokuwa waadilifu.
Haya, hapa hapo simama. Viongozi, baadhi ya viongozi kutokuwa waadilifu, chanzo kinachokatisha wanaume baadhi na vijana kutokwenda kupiga kura.
Kwamba hii kutokuwa waadilifu tunakosa imani.
Haya, tuna Moses Ngoroe hapa, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Hizo zote ni sababu, lakini sio za msingi sana kivile kama inavyofikiriwa, kwa sababu tunakuwa tunaamini kwamba kiongozi pale anapokuwa anashindwa kuwa mwadilifu katika kazi wakati muda umemchagua, tunakuwa tunahitaji kwamba tupate mabadiliko mengine kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo nikawa nahisi kwamba kwa sababu tayari unakuwa umemchagua kiongozi, lakini kwa sababu tumesema kwenye maana ya kupiga kura ni kwamba umemkabidhi kama vile yule mgombea, umemkabidhi maisha yako kwamba wewe ndio unakuwa mwakilishi wa maisha yangu. Kwa hiyo tunakuwa tunaona kwamba pale anapokuwa ameshindwa kuwakilisha ile maisha yako vile umemwamini, tutakuwa tunarejea kwamba awamu nyingine uende ufanye mabadiliko ili uweze kupata kiongozi wa kumaliza ile kiu yako. Kwa hiyo mimi ninachokiona kikubwa sana, vijana walio wengi, vijana tulio wengi hatuoni umuhimu wa kwenda kupiga kura. Yaani tutachukulia kwamba kura ni sema vitu vya kawaida sana. Yaani unakuwa unalinganisha vitu vya papo kwa papo na vitu vya baadaye. Lakini pia vijana tulio wengi tuna tabia kuangalia maslahi binafsi, kwamba naenda kupiga kura, kiongozi ananiletea nini kwenye familia yangu, mimi niko nachelea kwenye mambo yangu, sawa? Kwa hiyo kumbe tayari ukishasema hivyo unamaanisha kwamba unaangalia mambo yako hasa tu, sio maslahi ya jamii nzima, lakini kwa mustakabali wa jamii nzima, kwa sababu wewe kama wewe Maslahi unayotafuta ni ya familia, ni ya wewe kama wewe. Lakini kiongozi anayotafuta maslahi ya jamii nzima. Kwa hiyo kuna kila sababu sasa, pamoja na wewe kuwa busy na kutafuta maslahi ya familia, lazima uwe na maslahi ya jamii nzima, kwa sababu bila maslahi ya jamii nzima hata yale maslahi ya kwako binafsi yatashindikana. Kwa mfano, usipopata kiongozi mwenye kukuwakilisha na kuwa na nia njema ya kuwakilisha, ukapata labda huduma ya maji, huduma ya umeme vizuri, huduma ya zahanati, shule, kwa mwisho wa siku sasa hata wewe yale unayoyafanya yataishia njiani, kwa sababu maisha huwa yanategemeana. Yale maslahi yako binafsi yatategemea yale maslahi ya jamii nzima. Uko busy sana hujaribu kupiga kura kwa sababu uko busy sana kutafuta pesa, si sawa? Lakini ukumbuke mwanako naye mzaa shule haipo karibu, si sawa? Pesa umeipata. Kwa mwisho wa siku takulazimu fedha ile itumike kumsafisha mwanako kumpeleka shule ya mbali, kwa sababu mwenzako haina nini? Hana shule. Lakini ungekuwa unafanya ubize wa maisha yako, lakini pia ukaangalia na maslahi ya jamii nzima, basi ungetafuta pesa, lakini ile pesa ingetumika sehemu ya karibu, usingetumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vijana tunahitaji kwanza, kitu cha kwanza tunahitaji matokeo ya haraka, matokeo ya papo kwa papo. Lakini vijana tuna ubinafsi. Tunafika sehemu tunakuwa na zile kauli kwamba atamchagua kiongozi, atamchagua mwenyekiti, wazana atakuja kunilimia mimi, atanitia pesa mimi, sasa naenda kula pesa mwenyewe, unaona? Kwa hiyo una jaji maslahi ya kwake kiongozi bila kuangalia mustakabali wa jamii nzima.
Umeona mambo ya mitizamo hasi, mitizamo potofu juu ya upigaji kura, hasa kwa baadhi ya vijana wa kiume na wanaume, na ndio maana tumesikia hapa namna kwamba hawajitokezi.
Hasi ya vijana. Lakini tumeweza kusikia vikwazo ambavyo vimekuwa vikisababisha vijana lakini pia baadhi ya wanaume kutojitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura ama kujiandikisha. Tuangalie sasa tunawezaje kuondokana na vikwazo hivi, na tukija kwako Erida Geoffrey ambaye unahusika na kutoa elimu ya mpiga kura.
Ili tuweze kuondokana na haya, inabidi tuelimishe, tuelimishane. Vijana tuwaweke sehemu moja, tuwaelimishe nini maana ya kupiga kura, waweze kujua umuhimu wa kura ni nini. Wakishajua umuhimu wa kura ni nini, wataweza kwenda kupiga kura na watainuka kwa wingi.
Na pengine unaweza ukatumika mkakati gani?
Mkakati wa kuwaelimisha itabidi tuwafate vijiweni, tuwaelimishe kupiga kura, maana wakishajua nini maana ya kupiga kura na umuhimu wa kura ni nini, watainuka na wataelimika.
Tumia sasa nafasi hii kuelimisha vijana lakini pia kundi hili la wanaume.
Vijana wote nawahamasisha kujitokeza kupiga kura ili tupate viongozi walio bora, kuepukana na viongozi ambao sio bora watakaoweza kutuongoza katika kipindi hiki cha uchaguzi huu. Tujitokeze wote tarehe 27 siku ya Jumatano kupiga kura. Tusiachane, tuelimishane, tuhamasishane vijana wote ili waweze kupiga kura. Asante.
Jamani, tupige makofi.
Okay. Safi sana, hamasa imetoka hiyo Kipusa, na tunawakumbusha tu kwamba kipindi ni Sanuka.
Kabisa.
Kutoka hapa Radio Kwizera, mimi naitwa Mwana wa Makonda, niko na mwenzangu Asma Ahmedi, na tunatizama ama tunajadiliana kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako. Sawa, tupo kwenye mjadala wa wazi, unatusikiliza kutoka ukumbi wa Radio Kwizera, lakini kupitia Kwizera TV kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube. Na msikilizaji, endelea kutuma maoni yako kwenye namba yetu ya 0692 573615, bila kusahau mitandao yetu ya kijamii.
Kuna Instagram, Facebook na X kwa jina la Radio Kwizera.
Okay, sawa. Jennifer alikuwa ananyongeza hapa ya hamasa ya watu kujitokeza kwenda kupiga kura ili kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako.
Asante. Mi kwa mtazamo niliokuwa nao au nilionao mpaka dakika hii, haya yote yaliyozungumziwa yanaweza kuwa yana ukweli ndani yake au yasiwe na ukweli, lakini mi naangalia chanzo. Je, chanzo ni nini? Kwa nini wanaume au vijana wa kiume na vijana wanaume hawataki, yani kwenye kuhamasika kwenda kujiandikisha kupiga kura hawana hiyo hamasa? Na nahisi kwangu mimi kikwazo ni ile kwamba Hatuna mipango mikakati ya kuanzia huku chini. Mfano, nilikuwa nawaza kwenye kuanzia shule za sekondari, kwa sababu issue ya kupiga kura tunaangalia kwamba inatuletea maendeleo sisi wenyewe wananchi. Kwa hiyo hii hali ya kupiga kura mtu ahamasike na aijue faida zianzie huku, yani kwenye madarasa ya sekondari, kwa sababu wanakuwa tayari ni watu wazima, wamefikisha miaka 18. Kwa hiyo akiwa anafahamu, anafundishwa huko, inaweza ikaleta mwamko.
Jennifer anasema kwamba
Elimu ya siasa ianzie huku chini, kuanzia shule za misingi kwenda sekondari, ili kijana akue akijua umuhimu wa kupiga kura, lakini pia mambo mengine ambayo yanahusika na siasa.
Tuna wazazi, tutakuja kuangalia ngazi ya familia. Waziri, ulikuwa na hoja.
Mimi ninanyongeza hapo kwenye nini kifanyike. Cha kwanza tunasoma.
Nini kifanyike, tutarudi kwako baadaye. Asante sana waziri. Tumemsikia Jennifer anashauri kwamba elimu ianzie ngazi ya chini, inawezekana ngazi ya kaya, kijamii, shuleni huko, kuhamasisha watu umuhimu wa upigaji kura. Tuna wazazi hapa, tuangalie sawa, wao nafasi yao ni ipi katika kuhakikisha vijana wanashiriki katika zoezi la upigaji kura. Tukianza na Amon.
Ya, ushiriki kwa kweli ni vizuri kuhamasisha. Lakini pia mimi nikirudi nyuma kidogo, ndio. Nikirudi nyuma kidogo, kitu kinachowafanya wanaume na vijana wa kiume kutohudhuria kwenye kupiga kura, sababu sio kujiandikisha kwanza kule nyuma kujiandikisha. Hata ukijiandikisha, kujiandikisha sio sababu ya kwenda kupiga kura. Unaweza tu ukaacha, hakuna mtu wa kukufuatilia. Lakini pia mimi ninachokiona huko mitaani, hata hawa wagombea wanasababisha. Sababu yenyewe ni hizi rushwa zinazozungumzwa. Rushwa zimetengwa katika sehemu nyingi. Kwa mfano, kama ni siku yenyewe ya kwenda kupiga kura, utakuta mgombea fulani amechukua gari, pikipiki za kusomba wale wapiga kura. Sasa labda ninyi bado mko njiani mnaenda, au mmesimama bado hamjafika kwenye kituo cha kupigia kura, mko kwa mfano kama kijiweni hivi. Sasa mkiona pikipiki zinawapita zinawaendea wapiga kura kutoka kule, na ninyi itabidi mng'ang'ane hapo ili kwamba wafanyeje, wawafate. Wale wengine si wamesafirishwa? Na ninyi kama hawatawafata moja kwa moja mtasema kwani sisi ni nini? Si tunaenda kupiga kura kama wale walivyopelekwa? Hatuendi mpaka watufate. Na hiyo inakuwa ni sababu ambayo imetengenezwa na nani? Na wale wagombea. Na hiyo ni rushwa mojawapo ambayo imefanyika kwa namna fulani. Lakini pia kuna kipindi mgombea anaweza akaenda kijiwe fulani akatoa vipesa na pombe, kwenye kijiwe kingine asifike na kutoa hivyo vitu, lakini hiki kijiwe cha pili wakawa wamejua kwamba kule mgombea ametoa kitu fulani. Basi hata hilo linawapelekea wale wanaume na vijana, maana kitu mwanaume hashawishiki haraka sana.
Lakini mzazi Amoni, pasina kujali sasa hizo mambo za kirushwa, kama mzazi nafasi yako ni ipi kumhamasisha kijana kwenda kupiga kura?
Mimi nafasi yangu ya kumhamasisha kijana ni kujua ile faida ya kura ni nini. Maana kijana asipoenda kupiga kura, saa zingine sisi wazee na akina mama tunaenda tunapiga kura. Kiongozi ambaye amechaguliwa na sisi anapokuja, anapokalia nafasi yake, yale anayoyatengeneza kwetu ni mazuri kwa sababu tulimchagua tukimfahamu. Lakini kwa yule kijana aliyeshindwa kwenda kupiga kura, kumpigia kura kiongozi wake anayemjua, anayemfahamu, atabaki anaraumu kwamba angepita fulani, wakati kura ambayo ingempitisha ni kura ya kwake. Maana mtu akikuzidi kura mbili, hata kama ni kura moja, yuko mbele yako ameshinda.
Sawa, asante sana mzazi Amon. Pengine tumsikilize Regina hapa. Wazazi, nafasi yenu kuhakikisha vijana wanashiriki katika zoezi la upigaji kura.
Asante.
Mimi nafsi yangu kwanza, elimu inaanzia ndani. Nina mjukuu wangu yuko darasa la 3. Hivi juzi nimekuja kuandikwa majina na balozi kwa ajili ya huu uchaguzi. Aliniuliza maswali, kwa nini wanawaandika? Alafu akaniuliza kwa nini wakifanya mkutano wanawaletea soda wanakunywa? Kiukweli mjukuu nilimuelimisha kuhusu maana ya uchaguzi. Nilimwambia ni kwa ajili ya uchaguzi, tuwachagua viongozi. Akanihoji maswali mengi, unajua kuna watoto wengine ni wadadisi. Basi nikawa namjibu. Ndio maana tunasema kwamba elimu ianzie ndani. Hata kama ni mtoto wa primary, na yeye muelimishe, mueleze nini maana ya uchaguzi. Tuingie kwa viongozi. Viongozi sasa hivi kiukweli wanatumia rushwa. Kwa sababu utakuta kiongozi labda ana mkutano sehemu, ataandaa vijiseti, ataandaa soda kwa ajili ya kuwapa wananchi. Halafu tukiingia kwenye uchaguzi huu, wapo viongozi wengine ambao wanafanya makosa. Kwa mfano, misiba hii inapotokea, mimi ni mtu natokea kijijini, sitatumiwa rambirambi na kiongozi yoyote, lakini humu mjini labda jina lile kubwa ambaye ana uwezo, msiba ukitokea utasikia kiongozi fulani ametuma rambirambi 100,000, katuma rambirambi 200,000. Kule kijijini kuna ambaye hana uwezo, amekufa, lakini hajatumiwa rambirambi. Na utakuta sasa mimi naishi vijijini, wanalalamika, wanasema kiongozi fulani sitampa kula. Mbona sisi tukipata matatizo hatutumii rambirambi?
Kwamba nabagua.
Anabagua. Kwa hiyo naomba hata viongozi hili waliangalie.
Kipusa.
Rushwa.
Pamoja na Regina kusema kwamba elimu ianzie ndani ya familia, ndani ya kaya. Lakini ukisikiliza pia mzazi wa kiume na wa kike, lakini pia hata washiriki wengine, swala la rushwa kwamba ndo sababu ya watu kutojitokeza pia kuto kwenda kupiga kura.
Inatajwa sana
Sawa. Tunaye hapa Saidi, afisa uchunguzi kutoka TAKUKURU. Pengine atusaidie aina gani ya rushwa zinaweza kujitokeza katika upigaji wa kura na kukwamisha maendeleo. Maana tumesikia hapa vitu vinatajwa, kuna pesa, kuna pombe, kuna hizo karama, hizo nini sijui zawadi. Karibu
Asante sana ndugu mtangazaji wa kipindi cha Sanuka kutoka Radio Kwizera. Kimsingi katika chaguzi kunaweza kukatokeza vitendo vya rushwa katika nyanja zifuatazo. Sehemu ya kwanza tunasema vitendo vya rushwa vinagawika kutoka hatua moja baada ya hatua nyingine. Hatua ya kwanza ni hatua ya uchaguzi ndani ya chama yenyewe, hatua za awali kabisa za kutaka kupata mgombea wa eneo fulani ndani ya chama, ambapo hapa ikijitokeza kukiwa na ushindani mkubwa, kuna uwezekano wa mgombea mmojawapo mwenye nguvu kujaribu kumrubuni mgombea mwingine kwa kujaribu kumnunua, kumshawishi au kuahidi kumpatia kitu chochote cha thamani baadaye. Kimsingi hicho ni kitendo cha rushwa, kwa sababu kinamnyima yule haki pia ya yeye kugombea na kupata hiyo nafasi. Na katika hatua nyingine ni wakati wa upigaji kura. Wakati wa upigaji kura ni mfano mtu yoyote kabla au wakati wa kampeni za uchaguzi, yeye mwenyewe au kwa kutumia mtu mwingine kwa niaba yake kutoa kitu cha thamani kwa mpiga kura yeyote ili kumshawishi kupiga kura upande wake au kutopiga kura kabisa. Kwa hiyo kuna, kama tunavyosema hapa, tumetangulia kusema kwamba kuna wagombea pia ndo wanakatisha tamaa. Kuna wagombea wanatoa rushwa kuwazuia watu wasiende kupiga kura, hususan wale ambao anaona kwamba hawatakuwa upande wake. Kwa hiyo kuna wagombea wa aina hiyo pia, hivyo vitendo vinaweza vikajitokeza. Lakini pia wakati wa mahitaji ya fedha za kampeni. Wakati wa mahitaji ya fedha za kampeni, mtu mwenye fedha anakuwa na tabia ya kutaka kumgharamia mtu mwingine mgombea fulani. Kwa maana mimi nina pesa, ni tajiri, anajaribu kumgharamia mgombea fulani. Bila shaka kunakuwa kuna jambo nyuma yake. Anaamini kwamba akishinda huyo kuna mambo yake ya kiuchumi, yani yataenda vizuri. Kwa hivyo ni vitendo vya rushwa, kwa sababu kwa kufanya hivyo atachaguliwa kiongozi ambayo sio sahihi. Lakini pia wakati wa kampeni kuna tabia watu wamegeuza Tunakumbuka huko nyuma kuliwahi kuwa na mjadala wakati ya rushwa na takrima. Kwa nini utofauti wa rushwa na takrima? Rushwa ni kitu kingine na takrima ni kitu kingine. Takrima ni swala tu linatokana na neno la kukirimu, kwa maana ya kumtendea mtu wema. Sasa ni kwa nini huo wema unakuwa mkali zaidi wa kipindi kuelekea uchaguzi? Ndio maana tunasema kwa kipindi hicho huo sio ukarimu bali ni rushwa. Kwa mfano mama hapa mzazi ametoka kusema hapa, siku hizi wakifanya mikutano huko wanapewa soda. Sitaki kuamini, yani kabla ya miezi hii au kabla ya mwaka huu kama ilikuwa mkifanya mikutano mlikuwa mnapewa soda. Hapana. Inaonekana sasa hivi ndio soda, vitafunwa na vitu kama hivyo, wengine wanadiriki kununua hata pombe na vitu kama hivyo vinafanyika sana sasa hivi kuliko zamani.
Kwa hiyo wakipewa kwa sasa wakatae.
Ya, wakipewa tunaweza kusema kwa nini wasikatae kama ni wazalendo? Wana uwezo wa kukataa na kumuuliza swali huyo mgombea, umekuja kuomba kura kwetu, kwa maana unakuja kuomba tukutume. Kimsingi kiongozi wa eneo la serikali ya mtaa, ya kijiji na viongozi wengine tunawatuma watekeleze majukumu yetu na watuwakilishe. Ni kwa nini waje kutupa tena vitu wakati sisi tunataka kuwapa mzigo wa kuwatuma? Bila shaka hapo kuna jambo limejificha nyuma yake. Kama yule tunaotaka kumtuma anajaribu kutushawishi sisi tumpatie kitu chochote, kwa maana anatushawishi tumpe kura kwa kutupatia kitu chochote, ni dalili tosha kwamba huyu mtu hatufai na ana dalili ya jambo huko nyuma limejificha ambalo ni ovu. Lakini utamaduni ambao sasa ndio umejengeka kwa wananchi wenyewe sasa, na ndio hilo ambalo tunapasa kwanza tusikae kulalamika tu kwanza kwamba viongozi, tuanze na wananchi wenyewe. Wananchi walio wengi wanaamini kwamba kipindi cha uchaguzi ndio kipindi cha mavuno. Kwa maana atakuja kiongozi huyu mwenyewe anasema, kuna maneno yao wanasema hiki ndio sasa kipindi cha mavuno na kula huku na lala huku. Kuna hizo kauli zao wanasema na kula huku na lala huku. Kwa hiyo wanaamini kwamba atazungusha wagombea wakiwa sita, kwa mfano wagombea, kila mgombea anatoa 10,000 10,000, kwa sababu kimsingi hao watu sio kwamba wanatoa pesa nyingi. Sidhani kama kuna mtu hapa na uwezo wa, kwa mfano mwenyekiti anagombea serikali ya mtaa, mwenyekiti au kitongoji, tukaamini kwamba anaweza kumpa kila mtu 100,000 au ngapi. Hamna. Ni 1,000, 2,000, 5,000, ni hivyo. Kanunua pombe, kafanya nini? Kwa hiyo kinachotokea kwamba anaamini atapata sehemu nyingi nyingi. Kwa hiyo atakusanya huku huku na huko. Kwa hiyo ni wananchi wenyewe pia ni kichocheo. Kwa hiyo tuna umuhimu wa kubadili mindset kwanza ya wananchi wenyewe, ya kuona kwamba ni muhimu kumchagua kiongozi bora yani kuliko hivyo vitu vidogo vidogo wanavyovipokea. Kwa hivyo ndio baadhi ya vitendo vya rushwa vinavyojitokeza kipindi cha uchaguzi.
Na Saidi, tukisalia hapo sasa tuangalie kwamba ni kwa namna gani sasa rushwa inaweza kuathiri kura katika kuleta maendeleo.
Ya. Kwanza asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kitu ambacho kinaathiri kuleta maendeleo, tunamchagua kiongozi asiye bora. Kuna uwezekano mkubwa wa kumchagua kiongozi kwa sababu tunasema kura ni siri, sawa, lakini kwa tabia ya binadamu akishaona kwamba kuna mtu fulani alinipatia kitu chochote, ninawiwa kumrudishia wema. Anawiwa binadamu kumrudishia wema kwa yule ambaye alimpatia chochote, kwa hiyo atamchagua. Kwa kufanya hivyo hatuwezi kupata viongozi walio bora. Lakini pia tutapata viongozi kwa sababu sio bora, watatumia muda wao mwingi kujinufaisha wenyewe na hawawezi kutuletea maendeleo sisi. Kuna sehemu moja nakumbuka kuna kiongozi siwezi kumtaja, wananchi walimlalamikia kutoonekana jimboni kwake. Na baada ya maswali maswali, kuna mkutano mmoja ndiye alijitokeza huo mmoja. Baada ya maswali maswali na alivyoona ndo anakereka nayo maswali, akawaambia zile fedha zangu mlikuwa mnakula, mlidhani kwamba nitazirudishia vipi? Kwa hiyo kumbe atatumia muda wake mwingi kwenda kurudisha ile fedha zake na apate faida. Kwa hiyo imekuwa biashara sasa. Kwa hiyo huyu hatuyamtuma, anakuwa na ameenda kujinufaisha. Na kwa kufanya hivyo hatuwezi kupata maendeleo. Tutakaa na nani kujadili maendeleo ya mtaa wetu? Hatuwezi kupata mtu wa kujadili naye kujadili naye kupata maendeleo. Lakini pia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi vinaleta upotevu wa amani, kwa sababu kama yule mgombea ambaye anajiona kabisa nilikuwa sahihi na ana wafuasi, lakini pia tumemchagua kiongozi ambaye hana wafuasi, wale walio wengi kuna uwezekano wakavuruga amani. Na tushawahi kuona japo kwa nchini kwetu Tanzania haijafikia katika hatua kubwa sana, lakini tushawahi kuona watu wengine wanapigana mpaka mapanga. Tushasikia huko nyuma kuna watu wanaumizwa. Kwa hiyo hatuwezi kutafuta maendeleo sasa kama tutakuwa hatuna amani. Kwa hiyo vinaweza vikajitokeza hata vitendo vya vita. Tunapataje maendeleo sasa kwa mazingira kama hayo, kama tutajua vitendo vya vita? Kwa sababu na ndio maana ikipita uchaguzi huwa tunashukuru na wengine wanaenda makanisani na misikitini kushukuru kwamba tumevuka salama, si ndio? Kwa hiyo ni dalili kwamba vitendo hivi vina uhusiano mkubwa na kukwamisha maendeleo.
Jamani, vijisadi vishaanza kupita huko ama hakuna? Kwenye maeneo yetu kwetu vishaanza kupita, vishaanza kujipitisha eh? Wapo ama hawapo? Vinapita kimya kimya. Semeni sasa, vinapita ama havipiti? Eh? Na mnapokea ama mnafanyaje? Mnapokea? Okay, sawa. Tumeweza kusikia madhara ambayo yanaweza kutokea pale endapo rushwa itanunua kura. Saidi hapa ameweza kutueleza. Tuangalie sasa
Mzazi anasema kwamba vipo
wana
Vipo.
ila
Kama wewe una akili unamtaka kiongozi wako aliye bora, pokea, weka ndani, kura yake inakufa hivyo.
lakini Saidi, utaratibu ndo uko hivyo kwamba tupokee rushwa alafu tufanye kama ambavyo
Wanasiasa ndio wanatufundisha hivyo kwamba wewe ukiona wanakuja, hata kama watakuwa ni watano, wakikupa, kwani kura yako si ni moja? Wote wapokee.
Saidi, kupokea alafu unafanya hivyo. Sheria inasemaje hapa kwenye rushwa wakati wa uchaguzi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kitaalamu hatuwezi kusema ni sahihi kwamba mtu akikupa rushwa basi upokee, lakini wakati wa uchaguzi utaamua we nani utamchagua. Hilo jambo halikubaliki, kwa sababu tunasema mtoaji na mpokeaji wote wana makosa katika swala la rushwa. Kwa hiyo kwa muktadha huo, kama wangekuwa ni raia wema na wana uadilifu na si ndo ambacho tunawaomba wawe waadilifu, wakishaona mgombea yeyote anataka kuwahonga kitu chochote ili wampigie kura, watoe taarifa ofisini ili tumshughulikie, kwa maana tupate kiongozi aliye bora. Kwa sababu kuna yeye anasema kwamba atamchagua atakayemtaka hata kama mtu mwingine amempa chochote. Lakini kuna wengine hawana mtazamo huo. Kuna wengine bado wana moyo wa kulipa fadhila. Aliyenipa ndio nitampa. Kwa hiyo tukiwa na mtazamo kwamba tuhalalishe hivyo vitendo, ni lile kwamba tunaenda kuvuruga jamii yetu ya kupata viongozi wasio bora.
Asante sana Saidi, afisa uchunguzi kutoka TAKUKURU wilaya ya Ngara, kwamba wote tukatae vitendo vya si ndio?
ya rushwa.
Okay. Elida, tusaidie taratibu za upigaji kura, tukiwa tunaangalia kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako. Taratibu za uchaguzi kwa mwaka huu za upigaji kura zikoje?
Taratibu za uchaguzi kwa mwaka huu, kwanza kuhakiki majina yako kama yako sahihi. Ukishamaliza kuhakiki majina yako kama yako sahihi, ndio unajiandaa kupiga kura.
Ni hivyo tu. Okay, sawa, nimeona naye amenyoosha mkono. Morris, karibu.
Asante. Taratibu za mwaka naona ziko vizuri sana, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamefanywa mabadiliko na mengine yameboreshwa, naona kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda vizuri. Kama vile kusha kusema kwamba uchaguzi wa mwaka huu atakayepiga kura lazima awe amejiandikisha kwenye kituo eneo husika na atapigia kura eneo aliyojiandikisha hapo. Lakini sambamba na hilo, ambapo tunajaribu kuona kwamba uchaguzi wa miaka iliyoisha ulikuwa ukijiandikisha wewe unakuwa moja kwa moja na fursa kupiga nini? Kupiga kura. Lakini sasa hivi pamoja kama umejiandikisha, kuna mambo muhimu ambayo unatakiwa kuwa nayo yanayokutambulisha wewe kama wewe mnaenda kupiga kura. Kwa mfano, ili upige kura lazima uwe na kitambulisho cha kupiga kura, au lazima uwe na kitambulisho cha taifa, au leseni ya udereva, au kitambulisho cha mfanyakazi. Yaani aina yote ya kitambulisho ambacho kufanyaje kia kutambulisha, isipokuwa vitambulisho vile vya chama.
Vitambulisho vya chama ndio vifanyeje? Ndio viruhusiwi. Kwamba wewe ni mwanasehemu kadi ya sema hapana. Lakini kitambulisho chochote ambacho kinaweza kukutambulisha ndio unatakiwa uende nacho. Kwa maana kwamba ukienda kupiga kura ukiwa una kitambulisho chochote kile, tayari utakuwa umepoteza sifa. Pamoja kwamba umejiandikisha, utakuwa umepoteza sifa za kupiga nani? Za kupiga kura. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuhamasisha wananchi kwamba siku ya kupiga kura tarehe 27 wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vya kupigia kura na waende na vitambulisho vyao ili kuepuka yale mazoto kwa nao kwamba tunaenda kupiga kura sababu tumejiandikisha tu kwamba inatosha. Hapana, pamoja kwamba tumejiandikisha lakini tuende na vitambulisho. Lakini sanjari na hilo kuna maboresho mengine ambayo yamefanyika. Miaka ya nyuma tumekuwa tukiona kwamba ikitokea eneo A amejitokeza yupo mgombea mmoja kutoka kwenye kura za maoni, kwenye kura za serikali, yupo mmoja tu labda wa Chama cha Mapinduzi au Chadema au Tadea, kwamba ilikuwa kwamba yule msimamizi wa uchaguzi wa eneo lile ilikuwa anasubiri tu tarehe ifike, anabandika matokeo tu kwamba mshindi ni fulani, kitu ambacho kimekuwa tofauti na sasa hivi. Kanuni na sasa hivi zimefanywa mabadiliko kwamba hata angekuwepo pasingekuwepo mgombea, lazima kura zipigwe. Kwamba kama kuna mgombea labda wa sehemu ile ni mwenyekiti mmoja sehemu tu ambaye ndio yupo, au mgombea wa Chadema tu ndio yupo, kura zitapigwa, ambapo zimefanya mabadiliko kwamba zitapigwa kura za hapana na ndio. Kwamba kama ni mgombea wa CCM atapigwa kura za hapana na ndio. Kura za hapana zikiwa nyingi kuzidi za ndio, basi TAMISEMI watatoa maelekezo mengine ya kuanza mchakato upya wa uchaguzi kwenye eneo lile. Kuanza kwenye hakuna kupita bila kupingwa. Utafanyika mchakato mpya wa uchaguzi kuanza kwenye vyama watapeleka kwenye serikali, basi eneo lile utafanywa uchaguzi mdogo. Kwa hiyo tukiwa tunaona kwamba ile hali ya kwamba wewe umeshapita kwenye kura za maoni kwamba huna mgombea mwenzako, unakaa nyumbani na watu wako, usije ukashangaa watu ambao ni wa hapana wakahamasishana kwenda kupiga kura, watu wako waondoka, wewe ukabaki nao nyumbani, mwisho wa siku ukikuta unafanyika uchaguzi mwingine mazingira yale. Kwa hiyo tuhamasishane kwa wingi, watu tuamke, uchaguzi bado ni mkubwa, waende kujitokeza kupiga nini? Kupiga kura. Kura za hapana ndio zitakuwepo. Lakini pia kama afisa wa TAKUKURU alivyokuwa anazungumza kwamba vitendo vya rushwa vinakithiri vipindi vya uchaguzi, lakini kwenye miongozo naona serikali imejizatiti kwa hilo kwa kipindi hichi kwamba itakuwa na uchunguzi wa kila maeneo kwenye vituo vya kupigia kura. Kama unavyoona kwamba mwaka huu serikali mpaka imetoa vibali kwa mashirika yasiyo ya serikali, Umoja wa Mataifa kufuatilia mienendo ya uchaguzi. Unaweza kuona mpaka dakika kwamba kila sehemu kuna watu wa mashirika wanafanya kazi ya kuelimisha jamii juu ya upigaji kura, lakini tofauti na kuelimisha jamii, pia watakuwepo watu ambao ni waangalizi, wachunguzi na watatoa taarifa. Unaweza kwa mfano wewe ni msimamizi wa uchaguzi msaidizi sehemu fulani, ukaamua kufanya mambo yako, kwa sababu wale wachunguzi hawajui ni wakina nani, waelimishaji hawajui ni wakina nani. Wamepewa fursa ya kufanya masomo moja kwa moja kutoa taarifa. Kwa mfano ni ngazi za kijiji huko, wanaweza kutoa taarifa wilayani, ngazi za wilaya, lakini wanaweza kutoa taarifa TAMISEMI huko. Kwa hiyo unaweza ukawa kijiji kule huko, sijui Mugoma huko, Mbuhenge huko, wewe ukazania huko mwenyewe huko peke yako huko salama, vitendo vya rushwa vikawa vinaendelea, lakini mwisho wa siku zikatolewa taarifa zingine kwamba kule TAMISEMI kwamba kitongoji fulani kinachoendelea ni swala la rushwa tu, au hawajapiga kura kabisa, wamebandika tu matokeo, kikaja kaleta shida wakati mwingine. Lakini pia kwa swala zima la rushwa, ndugu mtangazaji, kuna vitu ambavyo vikitokea kwa hawa wagombea. Kuna mbinu ambazo wakitumia kuwadhibiti watu wanaowapa rushwa. Kuna mtindo ambao siku hizi umetolewa kwamba mtu anakuambia kwamba nakupa 10,000 lazima nipigie kura. Sasa nadhibitishaje kama umenipa ile kura? Anakuambia pale utakapoenda kupiga kura kwenye kile kituo chako cha kupigia kura, piga picha ile kura yako. Ukitoka nje unifanyeje? Unionyeshe nipate hakika kama umenipigia kura. Kwa mtu ajipinda kwenye kitutula na kupiga kura, anapiga kura alafu anapiga picha. Alafu anatoka nje kwamba anamuonyesha yule mgombea wake kwamba hii hapa nimekupa kura. Au mwingine anampa oda kwamba nenda ukinipigia kura toka nje kuna 10,000 yako. Kwa mgombea sasa anatafuta evidence kwamba ni kielelezo gani atakachokifanya ili amuoneshe yule mtu anayegombea kwamba amempigia kura. Kwa atapiga picha kura ile atampea kumuonesha. Mwingine kudhibitisha kwa sababu ya rushwa, ana maana kwamba ili niamini kwamba umenipa kura, wewe inabidi ujifanye kwamba hujui kusoma na kuandika. Alafu mwisho wa siku wengine wanafanyaje? Wanawaandikia kwenye kura za maoni, wanafanya hivyo.
Kwamba mimi kwa sababu nimekupa pesa yangu, naaminije kama umenipa kura? Kwa kule kwenye mitaa, kwenye kura za maoni, kila mgombea anatoa mtu wake kufanyaje? Wa kuandika. Sasa anamwambia sasa, wewe ujifanye kwamba hujui kusoma na kuandika, umpe yule wakala wangu akuandikie, ndio nitaamini kwamba pesa niliyokupa imefanya kazi. Kwa hiyo rushwa kwenye vipindi vya uchaguzi zimekuwa zikifanyika kwa mitindo mbalimbali.
Na kama sasa mwananchi ameambiwa afanye hivyo, inatakiwa afanyeje?
Mwananchi kama ameambiwa afanye hivyo, ndio maana unaona serikali na mashirika yamepanua wigo, kwa sababu kwa mfano tunakuta ni watu wachache katika idara yao. Hasa ili sasa waweze kupata taarifa na kudhibiti swala hilo, ni wananchi wenyewe wafunguke, wajue na kutambua umuhimu wa ile kura wanayoipiga, kwamba ile kura anayoipiga ni mustakabali wa maisha yake kwa miaka mingapi? Kwa miaka 5. Kwamba asishawishike na kura 1000, 10,000 ili mwisho wa siku aende kugharimika miaka mingapi? Miaka 5, kwa sababu tayari siasa ni uwekezaji. Kwa maana kwamba mtu akiwekeza fedha nyingi atahitaji faida nyingi. Kwa hiyo ukiona mgombea ana asili ya kutoa pesa nyingi kwa wapiga kura, ujue miaka 5 anaweza kufanya kazi ya wananchi kwa mwaka mmoja, kwa sababu aligamika pesa nyingi sana, kwa sababu zile pesa zitoa hakuwa sema amezitoa kwenye uchumi wake. Kwa hiyo atalazimika kurudisha uchumi wake. Kwa hiyo mwisho wa siku ukimpigia kura ile miaka 3 4 itakuwa anarudisha gharama zake. Atakuja kuanza kufikia kutengeneza maendeleo ya wananchi, mwaka umeshaisha, uchaguzi umeshafika, wananchi tunaisha kutopata maendeleo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, tukiona mtu ambaye ana dalili za kutoa rushwa au kupokea rushwa, tutoe taarifa kwa viongozi wa TAKUKURU, lakini watu mbalimbali ambao unaona kwamba huyu anaweza kusaidia kupaza sauti, yani umpaze sauti ili mtu adhibitiwe. Mwisho wa siku tusipate viongozi ambao hatufai katika uchaguzi huu. Asante.
Tumepata mambo mengi, lakini kubwa utaratibu wa uchaguzi, hasa kwenda kupiga, utaratibu wa upigaji kura kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Unaona kwamba sasa hivi hakuna cha umepitwa, yani umepita umepita bila kufanyeje, bila kupingwa.
Bila kupingwa
Sasa hivi tunakupigia kura ya ndio au hapana, si ndio?
au hapana? Tutizame sasa ni madhara gani ambayo yanaweza kujitokeza ikiwa kutakuwa na idadi ndogo ya watu kupiga kura, na tuanze hapa na kijana Arnold. Unafikiri kutakuwa na athari gani?
Madhara yapo kwamba yule ambaye ulikuwa unamhitaji kwamba ungelimchagua yule hatuweza kupita kwa sababu ya wewe kwamba hujatoa nanili yako, hujatoa kadi yako ile ya mpiga kura. Lakini vile vile usiposogea eneo la kupigia kura, kunaweza kutokea athari kwamba yule ambaye ungelimpatia uongozi, amini kura ile hukumpatia. Ni hayo.
Waziri, hapa naona umenyosha mkono, karibu pia kama unanyongeza.
Asante. Madhara mengine, kwa sababu huyu kiongozi kama alichaguliwa na watu wachache, kimsingi na yeye atajitambua yeye ni wa watu wachache. Kati ya 10,000 kama alichaguliwa na watu 1,000, itabidi awajibike na watu 1,000. So litakalo kuja kutokea mbele ni kwamba wananchi watashindwa kumwajibisha kiongozi. Atakuwa na nafasi kubwa ya kuambia hamkunichagua na kushindwa kupeleka maendeleo kwa wananchi. La pili, huyu kiongozi atakosa ushirikiano kwa wananchi, kwa sababu hayati Baba wa Taifa alishasema kwamba viongozi hawawezi kuwaendeleza wananchi, ila wananchi wanaweza kujiendeleza wenyewe. Sasa kiongozi anapokosa ushirikiano kutoka kwa wananchi kwa sababu hakuchaguliwa na wananchi, tutegemee hiyo jamii imekufa kabisa. Lakini cha tatu ni migogoro. Migogoro itakuwa mikubwa sana baina ya kiongozi, wananchi na wale wananchi ambao wamemchagua, wale wananchi wengi na wananchi wachache. Sasa ili tuchochee gurudumu la maendeleo, migogoro sio lazima sana. Nashukuru.
Okay, sawa Kipusa. Regina, unaongeza ama nyongeza ipo madhara?
Asante, naweza nikaongeza kidogo, kwa sababu kama tukipata kiongozi akapigiwa kura na watu wachache, maendeleo hayatapatikana. Kwanza kabisa yule kiongozi ataangalia wale watu waliompigia kura. Wale ambao hawajampigia kura watanyanyaswa sana. Itatokea labda imekuja misaada mbalimbali, wale wale waliompigia kura ndio watakaopata, wale wengine ambao hawajampigia kura hawatapata. Hapo sasa ndio maendeleo hayatapatikana.
Sawa Kipusa, tumesikia madhara yatakayojitokeza ikiwa wapiga kura wataenda kumchagua kiongozi kwa idadi ndogo.
Sawa, katika mtaa ama kijiji. Kabla hatujamaliza pia mjadala wetu, washiriki kutoka hapa ukumbi wa Radio Kwizera kupitia Sanuka na Kwizera TV katika mtandao wa kijamii wa YouTube, kuna ujumbe ambao wasikilizaji wetu tuliwashirikisha kwenye swali letu la kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako. Na huyu anasema anaitwa Vincent JJ Kaji, kijana mpole kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama, mkoani Shinyanga. Anasema kiukweli kura inaweza kuleta maendeleo kwa sababu ukimchagua kiongozi mwema ndio unapata maendeleo. Franco Robert Binga kutoka Kagasha Muleba mkoani Kagera anasema ndio inaweza kuleta mabadiliko katika mtaa wangu au kijiji endapo tu nitamchagua kiongozi shupavu anayewajibika, anayejali maslahi ya wananchi wake na awe mwadilifu na mchapakazi. Anasema asikae tu ofisini, bali awe anawatembelea wananchi wake kujionea kero na kuzitafutia suluhisho ama ufumbuzi. Marco Nyanda kutoka Izumba, Lunguya, Msalala, Kahama anasema kura ina nguvu kubwa katika kila maeneo, hususan juu ya walengwa wenye nia ya dhati ya kuwatumikia wananchi wake. Anasema tuzingatie upigaji kura kwa sababu ni haki yetu, lakini tukimchagua kiongozi aliye bora. Na ujumbe wa mwisho unatoka ni kwa Vincent James Songoro kutoka Nyakato, Mwanza. Anasema kura ina nguvu kubwa katika mustakabali mzima wa kuleta maendeleo, hususan juu ya mlengwa mwenyewe mwenye nia ya dhati kwa wananchi wake. Kujitokeza kwa wingi, tupige kura Novemba 27 mwaka huu. Tusikubali kupoteza haki zetu za msingi ya kuchagua kiongozi bora.
Na tunawashukuruni sana wasikilizaji kwa jumbe ambazo wameweza kuchangia katika mada yetu ambapo tunajadili kwenye Sanuka kwamba kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani kwako ama katika kijiji chako. Tuangalie sasa endapo utajitokeza kupiga kura tukachagua viongozi ambao utawataka, kutakuwa na faida gani? Kutakuwa na faida gani za kupiga kura? Tukianza na Morris.
Asante ndugu mtangazaji. Ukipisha maliza kupiga kura ndio tunakotoka kuelekea kwenye faida. Baada ya kupiga kura, wananchi tutakuwa tuna matazamio kupata maendeleo, kwa sababu tayari ndio wakati wa wananchi kuwasilisha hoja zao, kero zao kwa yule kiongozi uliyempigia kura. Kwa hiyo tukawa tuna maana kwamba sasa wakati kiongozi anapoingia madarakani ni wakati wa kutatua changamoto na kero za wananchi. Kama ndio maana nasema kwamba kura yako ni ya msingi sana, kwa sababu tayari kiongozi yule unayemchagua ndio unatakiwa umwasishie kero zako, hoja zako, ili aweze kuzitatua kwa jamii nzima. Kwa sasa tunapokuwa tumepiga kura, tutakuwa tunatarajia kupata faida, kwa sababu tutakuwa tumepata uwakilishi wa kwenda serikalini kwa ajili ya kupata namna ya kutatua kero zetu zinazotuzunguka katika jamii.
Jennifer, kama unanyongeza, kuna faida gani za kupiga kura?
Faida za kupiga kura maana yake tutampata yule mtu kiongozi atakayetuongoza, tutakayempenda na mwenye uadilifu. Maana yake akichaguliwa akapita tayari ni yule ambaye alikuwa anapendwa, maana yake alikuwa ana vigezo vyote. Kwa hiyo maendeleo yatakuwa ni lazima na Tanzania yetu itakuwa ni nchi ya amani pia.
Maana kwamba chaguo la wananzengo ama la wananchi. Sawa, Frenki?
Mimi naweza kusema faida nyingine ni uwepo wa amani. Hata kama maendeleo yasipokuwepo kwa kiasi ambacho sisi tulikuwa tunategemea, lakini angalau tumemchagua mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji, basi hakutakuwa na migogoro mingi sana mitaani, kutakuwa na amani, tutashirikiana kwa pamoja.
Mike achukue Rida. Erida, kwa mwananchi ambaye pengine anatamani kupata elimu ya upigaji kura, kapate msaada wapi?
Apate kwa Elda Geoffrey, Morris Ngoloe au kwa mwelimishaji yeyote yule juu ya mpiga kura
Watawapata sasa wapi hao waelimishaji?
kwenye vituo vya Washenga au ofisi ya nani hii? Ofisi ya mwelimishaji kupiga kura.
Zinapatikana kwenye maeneo yapi? Hapo ndo tunataka kupata ufafanuzi.
Kama kwa Erida utanipata Community Center, ndo kuna ofisi Uwashenga.
Kwa Ngara.
Kwa Ngara.
Okay.
Sawa. Lakini pia tunaye Saidi, tumesikia vitendo vya rushwa namna ambavyo zinatoka kuelekea kumshawishi mwananchi kupiga kura. Wapi anaweza kupata msaada ili kura yake isishawishiwe kwa vitendo vya rushwa na apige akiwa anajiamini kwamba anamchagua kiongozi ambaye ni mwadilifu asiyetoa rushwa kwa ajili ya kumsaidia ama kushirikiana naye kuleta maendeleo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tunakubaliana wote kwamba tukipiga kura ndio hatua ya mwanzo ya kuelekea kupata maendeleo na kupata amani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kunapofanyika vitendo vya rushwa si busara, kama pale mzee wangu alisema kwamba unapokea afu unachagua mwingine. Si busara, ni bora kuvikemea hivyo vitendo. Kwanza tujenge jamii sasa ambayo itaona umuhimu wa kupiga kura. Tumetoka kusema hapa kwamba vijana inaonekana hawajali habari ya kupiga kura, lakini kijana mmoja wapo mwenzangu hapa akasema kwamba ni ile tabia ya viongozi kutotimiza majukumu yao sawa sawa. Kwa hiyo kuondoa hiyo hali ni kuchagua viongozi walio bora bila vitendo vya rushwa. Kwa hiyo wananchi wakishaona hivyo, na nilipenda pia nifafanue kitu kimoja ambacho nilisema mtoaji na mpokeaji wote wana makosa. Tunasema mmojawapo anaweza asiwe na makosa, lakini ni yule atakayekuwa tayari kushirikiana na serikali na kudhibiti kitendo hicho. Kwa hiyo mpokeaji anaweza akakataa au akakubali, akatoa taarifa ili swala lile lishughulikiwe, akatengeneza na ushahidi swala lile likashughulikiwa, au mtoaji akishawishiwa anaweza akalalamika na pia yule mpokeaji akakamatwa. Kwa hiyo hata mpokeaji anaweza akakamatwa kama mtoaji anashawishiwa kwamba kuna mtu ananishawishi bana ili kwamba nipigie kura ni lazima nimpe chochote. Anaweza akalalamika mgombea na yule mpokeaji akachukuliwa hatua. Lakini pia mpokeaji anaweza kumlalamikia mtoaji ambaye ni mgombea akachukuliwa hatua. Kwa kufanya hivyo tutadhibiti vitendo hivyo. Kwa hiyo kwa ni sehemu gani watatoa taarifa? Tumetoka kuzungumza hapa, mtaalamu wa Paraligwa amezungumza hapa kwamba wamewezeshwa hata wao wanaweza wakapokea taarifa na katufikishia sisi. Kuna kitu kingine pia lakini ni kwamba watu lazima waendelee kutumia namba ya bure ambayo ni 113 ya TAKUKURU. Hiyo namba ukipiga itapokelewa na itapokelewa hata na makao makuu, lakini itaelekezwa katika eneo husika na jambo hilo litafanyiwa kazi.
Asante sana. Namba 113.
3.
Kuripoti vitendo vya kupokea na kutoa rushwa.
Rushwa.
Naona tuna afisa maendeleo waziri hapa. Wapi pa kupata msaada pengine?
Nyongeza ya hilo, kwa sababu saizi wananchi walalamika kuhitaji tume huru na uchaguzi wote saizi umeelekezwa mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo tunaamini na tuna imani kwamba watumishi wote wa umma hawako upande wowote. Kwa hiyo maafisa watendaji na watendaji wa kata na vijiji, ofisi zote za serikali, wananchi wafike wakachukue, wakatoe taarifa au wapate huduma kuhusu masuala ya uchaguzi wa serikali za mitaa na masuala yote yanayohusu uchaguzi.
Asante sana. Okay, tumalize kiposi.
Tunamaliza.
Nini kifanyike sasa?
Nini kifanyike ili kuongeza uelewa kuhusu kura yako inavyoweza kuleta maendeleo katika mtaa ama kijiji? Na
Tuanze na Regina.
tuanze na Regina ya.
Asante. Kuna kitu ambacho nimekisahau kuongea kuhusu wanaume kutojiandikisha kupiga kura na vijana. Wapo viongozi wakati wa kuomba kura anaahidi mambo mengi. Mara nitawekea barabara, nitawekea umeme. Wakati anapopata akishakalia kiti, hayo yote hayatimizi. Kwa hiyo unakuta wanaume wengine wanakata tamaa, sema kwamba viongozi wakati anaomba kura anaahidi mambo mengi lakini hayatimizi. Kwa hiyo mimi ninavyoona, viongozi kama viongozi, ukishachaguliwa jaribu kutimiza yale ambayo umeahidi, kwa sababu wanaahidi hewa. Na wanaume, unajua sisi wanawake ndio tuna hekima, tuna busara, tuna upendo, lakini hata mwanaume ana upendo, lakini kuna sehemu nyingine mwanaume anajitambua kuliko sisi wanawake.
Sababu anaona niende kupanga foleni kupiga kura, mtu mwenyewe ameahidi hiki, lakini akishakalia kiti havipatikani. Nilikuwa naomba viongozi ambao watapata yale ambayo wanayaahidi wayatimize. Asanteni.
Sawa, huo ni ushauri kwa viongozi, lakini kutoka kwako tunataka nini kifanyike kuongeza uelewa kuhusu kura yako inavyoweza kuleta maendeleo?
Mimi ninavyoona kitu ambacho kingefanyika, sema serikali ilijisahau. Kwa mfano si ambao tunakaa vijijini, wangekuwa wanaleta mikutano ya hadhara kuelimisha wananchi nini maana ya kupiga kura. Lakini sasa hatuna elimu. Mtu mwingine anaona kwamba ni kupoteza muda. Siwezi kwenda kujiandikisha, ni kupoteza muda wangu. Lakini kama wangekuwa wamepewa elimu tangu awali, angejua faida ya kupiga kura ni nini na angejua faida atakayoipata wakati amepata kiongozi mwadilifu.
Sawa, asante. Tulikuwa na waziri hapa, nyongeza.
Asante. Hapo kwenye nini kifanyike, kuna kitu kimoja najaribu kuwaza. Inawezekana vijana kutoka waliokuwa vijana mwaka 2000 kurudi nyuma walikuwa wanajitokeza sana kupiga kura, lakini vijana kutoka mwaka 2000 mpaka sasa hawajitokezi sana kupiga kura. Yawezekana Gen Z sasa, yawezekana kuna namna fulani viongozi walioshikilia madaraka labda hawakuwajibika ipasavyo. Kwa hiyo vijana au wakina baba hawa wana vidonda. Kwa hiyo nadhani uwajibikaji kwa viongozi watakaoenda kupewa dhamana. Lakini pia wananchi wajue kwamba kura yake anayoenda kupiga tarehe 27 inaamua mustakabali wa maisha yake ya miaka 3 mpaka 4 mbele. Hivyo soda, pipi, vitenge visiwanunue ili wao wawachague hao viongozi, kwa sababu wakati huyo kiongozi anatekeleza majukumu yake anakuwa anazirudisha zile soda zake na vitenge vyake. Anasa nini kifanyike sasa? Cha kwanza kabisa wao wananchi wakatae kabisa saizi soda zikija, kwa maana vitendo vya rushwa wavikatae moja kwa moja. Lakini cha pili, upande wa elimu, tuna somo la uraia upande wa mashuleni ambalo tumeanza kusoma toka shule ya msingi, chuoni tunasomaga kila siku. Zana ya uzalendo iongelewe kwa kina zaidi, maana kupiga kura ni uzalendo pia. Lakini la tatu, wananchi kuanza kujali zoezi la uchaguzi. Wananchi wengi sana wamepoteza au wameamua kuto kujali na kupuuzia zoezi la uchaguzi, na ndio maana wakina mama wengi sana, kwa sababu wanajali na kuthamini, wanajitokeza kuliko hao wananchi ambao ni wakina baba na vijana. Lakini la mwisho, wananchi kufanya maamuzi ya maendeleo yao. Kiongozi hawezi kuamua maendeleo yao. Kufanya maamuzi ya maendeleo yao ni pamoja na kuchagua kiongozi ambaye atawajibika na kutekeleza majukumu yake vile ipasavyo. Asante.
Asante sana waziri, afisa maendeleo kutoka hapo wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Kuna nyongeza ya nini kifanyike, Saidi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kitu gani kifanyike ili kuongeza kasi ya wananchi kwenda kupiga kura? Kwanza ni vipindi kama hivi, na Mungu awabariki kazi ya mikono yenu, vinapaswa kuendelea. Vinapaswa kuendelea na ndio msingi wa kuelimisha na niamini tunawafikia wengi. Lakini pia na wagombea wanapozungumza na wananchi, tunajua wanapata mikutano mingi, wawaambie ukweli kwamba wao wameenda kuomba kura ili wawatume wapeleke kero zao na wapange pamoja maendeleo yao. Wasiwaambie kwamba tutaleta hiki tutaleta hiki, wakati hakuna mgombea ambaye ana uwezo wa kuleta chochote, bali anaweza kupanga mipango na wananchi na kupeleka serikalini ambako itatekeleza kuleta maendeleo. Hakuna diwani, hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna mbunge ambaye anaweza kujenga barabara, anaweza kuleta umeme au kuleta chochote, bali anapokea kero za wananchi wake, anapeleka, analia, anapiga magoti huko, anafanya nini na chochote atakachofanya, lakini wananchi wake waweze kupata. Kwa hiyo wagombea wawe wa kweli, lakini na radio yetu pendwa kabisa, Radio Kwizera, iendelee na mijadala hii, hususan kipindi cha Sanuka, ndio tunawafikia wananchi kuwapa elimu ya kuona umuhimu wa kura zao.
Bana, umesikia mambo hayo?
Yeah.
Sawa, tuhitimishe.
Yeah, tunahitimisha na tunawashukuru pia washikaji zetu ambao umeweza kutufuatilia kutoka hapa katika ukumbi wa Radio Kwizera mjini Ngara mkoani Kagera, ambapo tumekaa na washiriki kujadiliana kuhusu kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini kwako. Na tulikuwa na vijana Arnold Leonard, Frankie Charles pamoja na Jennifer Nelson. Tulikuwa na wazazi Regina Richard pamoja na Amon Daudi, lakini pia tulikuwa na Elida Geoffrey ambaye ni anajihusisha na utoaji wa elimu ya mpiga kura. Tulikuwa pia na Morris Ngoroya ambaye ni msaidizi wa kisheria. Tulikuwa naye pia Waziri Msigwa kutoka ofisi ya maendeleo kwa hapa halmashauri ya wilaya Ngara mkoani Kagera, ni afisa maendeleo. Lakini pia tulikuwa naye Sadiki Nampala, huyu ni afisa TAKUKURU kutoka hapa wilaya Ngara mkoani Kagera.
E bwana, tamati ya Sanuka ndio hapa kutoka Radio Kwizera. Tunawashukuru sana jamani kwa ushiriki wenu. Tunasema asanteni sana. Na msikilizaji, unaweza ukatuandikia ujumbe kwa lolote kuja namba yetu ya 0692573615, na tunakukumbusha tu kwamba leo tulikuwa na mjadala wa wazi tukijadiliana kuhusu kura yako inawezaje kuleta maendeleo mtaani ama kijijini E bwana, mimi naitwa Mwana wa Makonda.
kwako. Nami naitwa Asma Ahmed.
Bye bye.
Bye.